Tukisema Eid, tukisema Mu Allah, tukisema a, oh, tukisema I, tukisema Muhammadu Rasul Allah, tukisema a, oh, tukisema I, tukisema Muhammadu Rasulullah. Naam Sheikh, karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي نور بجميل هدايته قلوب عن السعادة، وطهر بكريم ولايته أفئدة الصادقين فأسكن فيها ودادا، وحرس شرائر المؤمنين فطرد عنها الشيطان وزادا. الحكيم الذي رفع السماء بغير عمد، وأسكن الأرض على الماء ومهد، المنزه عن الصاحبة والوالد والولد، الغني فلم يحتج إلى أحد. وسقى من أراد كرامته فألهمه الرشاد، وأيقظه بحسن نظره فتذكر معاد، وتولاه برعايته فأعطاه أمله وأساد. أحمده على ما أولى من فضل وأساد، وأشكره على إحسانه الذي لا نحصيه عدادا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والذين أوضح الله به حجة الدين وأحكام العباد. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku ambayo tumekusudia kufanya dua, na dua ambayo tunakusudia kuifanya ni dua maalum ambayo aliyoiomba sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad Abu Dujana, na ni kwa ajili ya kuondosha mashakili ya kishaitan katika nyumba yake. Sasa lakini kadhalika tutapata na kombe iliyoandaliwa kutokana na dua hiyo, na inshallah kwa uwezo wake Allah, naamini sote tutakwenda kupata nusura kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Nakumbuka tulipata takrima adhim sana katika ardhi ya Rwanda tukiwa na al-akh Sheikh Hamdan. Wallahi mambo makubwa yamesemwa mengi sana, mimi sitaki kurejea huko. Allah ajalie kila la kheri. Tuseme tena amin. Na inshallah katika dua ya leo, maadamu tupo na mgeni ambaye ametoka mbali, basi inshallah naamini sote tunakwenda kufanikiwa.
Allahumma amin.
Lakini nasi pia tumwombee dua naye pia katika mambo yake Mwenyezi Mungu amfanikishie.
Allahumma amin.
Amin ya rabbal alamin. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwenda katika dua ya sahaba Abu Dujana. Lakini haya yanatoka wapi? Nataka ufahamu kabisa na kujua Dua hii inafanya nini na nini? Je, imeripotiwa vipi kutoka kwa Mtume Muhammadin? Lengo la msingi tuingie katika dua, na insha Allah Allah ajalie kila la kheri na mambo yaende katika hali ya aina kadha. Tunasema akhraja al-Baihaqi fi ad-Dalail wal Imam al-Qurtubi fi Tadhkira. Nasema hadithi hii imeelezwa na bwana mkubwa al-Imam al-Baihaqi katika kitabu kinachoitwa Ad-Dalail, lakini al-Imam al-Qurtubi katika Tadhkira yeye anatueleza ya kwamba an Abi Dujana radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Dujana radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, annahu qal, amesema Abu Dujana. Sikiliza maneno haya alafu linganisha na pale nyumbani kwako ili tuone namna gani tunakwenda kunusurika biidhnillah, na Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Abu Dujana anamwambia nini bwana Mtume? Anasema shakautu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, nilikwenda nikamshtakia bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anni namtu fi firashi, ya kwamba mimi nilikuwa nimelala katika kitanda changu. Kwa maana alikuwa amejinyoosha kitandani, bado usingizi haujampitia, lakini amejinyoosha pale kitandani kwake. Ghafla anasema kasariri ruhi wadawiyan kadawiyi nahli walam'a kalam'i albarqi. Anasema ghafla nikasikia yani mvumo kama jinsi ambavyo wanavyopita nyuki mahala, lakini kadhalika nikasikia sauti ya upepo mkali, lakini ndani ya nyumba yangu nikaona mmemetuko ya radi imetanda ndani ya nyumba yangu. Haya ni maneno Abu Dujana, sahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anamueleza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili apate fatwa ni jambo gani hilo na nini cha kufanya ili nusura ipatikane hapo katika nyumba ya sahaba Abu Dujana radhiyallahu anhu. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Wakati Abu Dujana akiwa katika hali ya namna hiyo, anasema farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu ili niweze kutazama hichi kinacholeta sauti hii, kinacholeta upepo mkali, kinacholeta mmemetuko wa radi ni kitu gani hicho? Anasema nikanyanyua kichwa changu ili nitazame niweze kubaini ni kitu gani, kama kuna uwezekano niweze kukiondosha. Basi katika hali za namna hiyo, anasema Abu Dujana alifanya hivyo. Anasema fa idha ana bidhillin aswad yalu fi hisni dari, anasema ghafla nikaona kuna kivuli cheusi kimetanda katika ukuta wa nyumba yangu. Wakati anatazama pale ni kitu gani, ghafla alichokiona ni kimvuli chenye rangi nyeusi kimetanda katika sehemu ya kuta ya nyumba yake. Na hapa wapo baadhi ya watu katika majumba yao wanakutana na wanaona mikasa, miujiza, maajabu mfano wa haya yanajitokeza katika baadhi ya majumba. Kweli si kweli, ndugu zangu? Sasa leo biidhnillah tunataka tumalizane na habari zote. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Basi sahaba anasema famasastu, nikagusa pale mahala katika ule weusi, kwani kuna nini? Anasema baada ya kugusa, fa idha huwa kajildi qunfudhi, ghafla ikawa kama jinsi ambavyo unavyoona ngozi ya mnyama au mdudu anaitwa qunfudh, kwa maana kuna mdudu anaitwa karungu, yeye mnamjua, yani mdogo mdogo kama panya, lakini ana miba miba, yani umbile lake kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona tunda la fenesi. Fenesi linajulikana. Sasa lile tunda, ile ngozi yake namna ilivyo, ndio naye anakuwa katika hali za namna hiyo, sio nungunungu. Yeye mdogo anakuwa mdogo kama panya hivi, katika hali za namna hiyo. Sasa baada ya kugusa pale mahala na kuona hali ya namna hiyo, anasema Abu Dujana, farama fi wajhi mithla sharari nar, lile dubwasha Likatema katika uso wa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad cheche za moto, cheche ambazo zilipelekea kuunguza baadhi ya asset na vitu vilivyokuwa katika nyumba ya sahaba wa Bwana Mtume Abu Dujana radhiyallahu anhu. Ni wangapi katika majumba yao wanakutana na vivuli? Yeye amekaa ghafla anaona kivuli kimepita, ghafla mwingine anaona nuru inapita ghafla, mwingine anaona kuna jitu linakatisha. Mara ngapi matukio haya yanaonekana katika majumba yetu? Ni matukio yanajitokeza sana sana. Sasa leo tunataka tumalizane na mashaka hayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallama, ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema kumwambia Abu Dujana, anamwambia Amir daraka ya Aba Dujana, anamwambia ewe Abu Dujana, hao ni aina ya mashetani wanaitwa Ummar wanaoishi katika nyumba yako, na athari na hatari mbaya ya mashetani hao ni kumfanya mwanadamu ambaye wao wanaishi ndani ya nyumba hiyo, kumfanya mwanadamu kuwa ni mtu anayefakirika, kwa maana anakuwa fukara siku baada ya siku, na wao humfanya mwanadamu anaishi ndani ya nyumba hiyo kuwa muflis, yani yatafallas, anafilisika siku baada ya siku. Kama ulikuwa na mipango ya kazi itavurugika, ulikuwa na biashara itaharibika, ulikuwa na mahusiano mazuri na watu yatavurugika, ulikuwa na hali nzuri itaharibika, ili mradi tu ndani ya nyumba hiyo kuna aina ya mashetani hatari wanaitwa Ummar, ni wabaya sana katika kuharibu ishi za watu, maisha ya watu, hali zao, riziki zao, pamoja na mahusiano yao. Shetani huyu huchukua fursa ya kuharibu hali za watu katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza, Mtume alifundisha nini baada ya Abu Dujana kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama? Nasi ndio tunataka tuifanye dua hiyo, na inshallah ukitoka leo kwenda nyumbani, nyumba yako itakuwa na amani, itakuwa na salama, itakuwa na utulivu, mipango ya kiriziki itakuwa mizuri, lakini kadhalika mipango ya kibiashara itakwenda salama, faida zitapatikana na hasara itakimbia katika majumba yetu. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sasa baada ya kumwambia Mtume hao ni mashetani, lakini miongoni mwa mambo yao wanapokaa katika majumba yetu ndio utaona watu wanaumwa sana mara kwa mara, na hata wakitumia dawa wataona nafuu, baadaye maradhi yatarudi, kwa sababu ndani ya majumba yetu wapo aina ya mashetani wanaitwa Ummar, wanatoa mionzi inayorejea tena katika miili ya wanadamu, nao wakajikuta katika hali mbaya. Ndio maana leo tunataka tufanye dua ya Abu Dujana, upate na kombe ilotokana na dua ya Abu Dujana, na ukienda kuitumia naamini kutakuwa na usalama wa kudumu na wa kutosha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, thumma talaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dawatan wa qirtasan, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akatafuta karatasi na dawat, kwa maana kidau cha wino. Baada ya kutafuta Bwana Mtume ndani ya nyumba yake karatasi pamoja na kidau cha wino, wa amara Aliyan an yaktuba, akamwamrisha Sayyiduna Ali ibn Abi Talib aandike maneno haya, aandike dua hii, aandike maneno haya, kama ni risala, kama ni barua maalum inayotoka kwa Mtume inayokwenda katika nyumba ya Abu Dujana, ili wale mashetani wanaoleta madhara hapo waondoke tena kwa kujisalimisha, na la si hivyo, kutokana na uzito wa risala ile na maneno yale yaliyotoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammadin, wanaweza wakafililia mbali, na inshallah nusra inaweza kupatikana biidhnillah.
Sallallahu alayhi.
Na leo risala hii inakwenda nyumbani kwako, nawe nyumba yako inakwenda kupata usalama wa kudumu biidhnillah.
Allahumma amin.
Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin.
Ili Allah atujalie kila la kheri na mambo yaende katika hali ya aina yake. Sikiliza risala yenyewe inasemaje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha kitabu min Muhammad Rasulillah Rasulu Rabbil Alamin ila man taraka ad-dara min al-ummari waz-zawar illa tariqan yatruqu bi khair. Amma ba'd, fa inna lakum wa lana fil haqqi sa'a, fa in taku 'ashiqan muli'an aw fajiran muqtahiman aw ra'iyan mubtala fahadha kitabu Allah yantiqu alayna wa alaykum bil haqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun wa rusuluna ladayhim yaktubuna ma yamkurun. Utruk sahiba kitabi hadha wantaliqu ila ubadati al-asnam wa ila man yaz'umu anna ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halik illa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Hamim la yunsarun hamim an sin qafu tughlabun hamim wal kitabil mubin. Tafarraqa a'da'u Allah wa balaghat hujjatu Allah wala hawla wala quwwata illa billah fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Haya ndiyo maneno anayataja Bwana Mtume Muhammad. Bwana mkubwa Imamu Ali radhiyallahu anhu anayaandika katika kirtas, katika karatasi maalum kwa lengo la kumfundisha Abu Dujana na kumwelekeza nini afanye, kama jinsi ambavyo tutavyokuelekeza wewe leo nini utakwenda kufanya pale nyumbani na mambo yatakwenda katika hali ya aina yake. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Anasema Abu Dujana, qala Abu Dujana, akasema Abu Dujana, fa akhadhtu alkitaba fa adrajtuhu fahamaltuhu ila dari. Anasema nikachukua ile karatasi ambayo imeandikwa vizuri katika maneno haya, nikaikunja vizuri, nikaenda nayo nyumbani ili niendelee kujifunza, lakini wakati huo niendelee kuisoma mara kwa mara nyumbani kwangu katika hali ya aina kadha. Baada ya kufika pale, kusikiliza nini kilichotokea. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Na wewe biidhnillah unakwenda kushuhudia makubwa ndani ya nyumba yako. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Allah ajalie kila la kheri na mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake. Anasema baada ya kufika nyumbani kwangu, anasema fanamtu, nikalala katika usiku ule. Falaqad talat alayya lailati, anasema usiku ulikuwa mrefu sana kwangu. Abu Dujana anasema baada ya kufika nayo pale nyumbani akaisoma. Baada ya kusoma ile karatasi akaiweka chini ya mto wake. Anasema siku hiyo usiku ulikuwa ni mrefu sana sana sana. Kwa nini ulikuwa mrefu? Anasema ulikuwa mrefu sana. Famantahabtu illa min surakhi sarikhin, na wala sikuamka isipokuwa nilikuwa nasikia kelele ya mashetani. Mashetani wanalia, mashetani wanapiga kelele, mashetani yaqul, wanasema au mashetani katika hali ifuatayo, wanasema ya Aba Dujana aharaktana bihadhihi alkalimat, ewe Abu Dujana, maneno haya ambayo umeyasoma ndani ya nyumba hii umetunguza, umetudhuru, hatuna ujanja tena, hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna namna ya kuweza kuendelea kuwepo katika nyumba yako. Maneno mazito sana haya umeyasoma nyumbani kwako. Sasa hatuna nafasi tena ya sisi kukaa, hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kufanya tunayoyafanya katika hali za namna hii. Ndio anamwambia katika hali za namna hiyo. Wakasema fabihaqi sahibik irfa anna, na kwa haki ya sahibu yako, kwa maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, irfa anna hadhihi, tunaomba uache kuendelea kusoma maneno haya, uyaondoshe katika nyumba yako. Tunakuomba fanya hivyo kwa sababu sisi tunapata adhabu iliyo kali kutokana na uzito wa maneno haya yakiendelea katika hali za namna hii. Faqal, ndipo akasema Abu Dujana, wallahi la arfa'u, siwezi kuacha hata asala nabiyya, mpaka nikamuulize Bwana Mtume Muhammad. Kawa anaendelea anasema, ilipofika wakati wa alfajiri, Fasallaitu ma'a nabii, nikasali pamoja na Mtume. Abu Dujana anasema baada tu ya kumaliza swala, anasema nikamwambia Bwana Mtume, nikamsimulia kelele nilizokuwa nazisikia, mashetani waliokuwa akizungumza. Mtume akasema, ya Aba Dujana, e Aba Dujana, rfa'ani alqaum, wapelekee watu taarifa hizi, wafundishe, waeleze, wape taaluma. Tena namuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu ipo katika kabidhi yake. Wataendelea kupata maumivu makali mashetani hao maadamu wataendelea kukaa katika sehemu ambayo dua hii, maneno haya yamesomwa hapo, kombe ya maneno haya imefanyika hapo, na hata warqa au kitabu chenye maneno haya kikiwa katika maeneo hayo, basi lazima watafute mahala pa kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hawa mashetani ni hatari sana. Umar na wapo wengine wanaitwa al-afarit, maafriti hao pia ni hatari sana. Ukisoma katika mkasa wa Abu Qutaiba utagundua hilo pia. Lakini kadhalika kuna wale makhinzib, ukisoma katika habari zilizoelezwa na Bukhari na Muslim utagundua hivyo. Lakini ukienda katika kutazama wale ambao wanaitwa kina Izbu, wale kuna baadhi ya watu ndani ya majumba yao analala anaamka amechanjwa chanjwa, yale ni aina ya mashetani wanaitwa Izbu. Maana kuna khinzib na kuna Izbu, ni hatari sana. Sasa Mwenyezi Mungu anakwenda kuondosha mabalaa yote haya kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Sasa hii ni dua ya Abu Dujana, na baada ya dakika chache tutaingia katika dua. Kwa hiyo jipange vizuri kuingia katika dua, kaa tayari, tukae mkao maalum katika dua. Allah atajalia kila la kheri. Ikhwani, nikimalizia sasa, kuna watu ambao kwa kweli tunamshukuru Allah wametumia Zaitul Makrilla, zimewafaa na mpaka sasa wanasema alhamdulillah, wanaona kuna haja ya kuongeza haraka kabla haijakwisha, kwa sababu wiki hii siku ya Jumapili ya tarehe 20 ndiyo Jumapili ya mwisho kabisa. Baada ya hapo hautaipata tena, kwa sababu upatikanaji wake ni wa shida na ni wa tabu. Tunaposema makrila ni mafuta yaliyotokana na aina ya samaki anaitwa makrila. Samaki mdogo, watafiti wanasema ana uwezo wa kuishi takriban miaka 45 mpaka miaka 70, ndio umri wake wa kawaida katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, huyu ni raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna, yeye anaeleza katika utafiti uliofanywa na wataalam 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani, sema katika kueleza uzito na pawa na nguvu ya utendaji wa mafuta hayo, anawanukuu wataalamu hao akisema falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimin wa suhbi sihri min al-abidani wa tandhifiha. Yeye anasema mafuta haya yana pawa ya ajabu, yana nguvu ya ajabu na ni makali mno katika kuondosha madhara ya uchawi katika mwili wa mwanadamu, kadhalika katika kuondosha athari na mashaka ya kishetani katika mwili wa mwanadamu, lakini na kusafisha mwili wa mwanadamu kutokana na nuksi, mabalaa, mikosi na hata wale watu ambao waliovaliwa na vivuli vya watu waliokufa. Mafuta haya ni mujarab sana. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri. Hatuna haja ya kusema mengi, mlotumia mnajua. Mmoja ndio anasema la tasali tabiba wasali almujarrab. Tunasema usije ukamuuliza daktari dawa yako inafanya nini, la fasali almujarrab, uliza waliojaribu, wao watakupa majibu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mmoja akasema kuthratul ihtiyaj tadullu ala husni al-a'mal, ukiona kitu kinahitajiwa sana, watu wanakihitaji sana kupita kiasi, basi fahamu kuna uzuri wa utendaji wake. Ndio maana unawafanya watu kuwa ni watu ambao wanaohitajia sana.
Leo ukipita Zanzibar utasikia gumzo ni Zaitul Makrilla. Kwa nini? Na mmoja akasema atiflu lmahbub lahu asmaun kathira, siku zote mtoto anayependwa ndo yule mwenye majina mengi sana. Utakuta hapa anaitwa bebi, pale anaitwa peti, si pale anaitwa nani. Kwa sababu gani? Mahbub, anapendwa.
Beti.
Aiwa, alwaladul mahbub lahu asmaun kathira, mtoto anayependwa siku zote anakuwa na majina mengi. Hata ukiwa na wake, una wake zaidi ya mmoja, ukiona mmoja na majina matatu manne, basi ndo anayependwa huyo. Tunaelewana vizuri? Ukiona anaitwa Aish, Aisha, Asha, Mama Fatima, ana majina mangapi? Aish, Aisha, Asha.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, Sheikh ametumia muda mchache sana lakini ameeleweka sana. Amezungumza jambo zuri, tumeielewa dua ya Abu Dujana. Na kwa maelekezo tu hapa, inawezekana Jumapili ijayo pengine watu wakapata hizi kopi za dua ya Abu Dujana. Tusemeni inshallah. Inawezekana wiki ya ijayo Jumapili ya tarehe 20 inawezekana hizi kopi zikapatikana, kopi za dua ya Abu Dujana itaandikwa vizuri sana ili kila mtu aweze kuisoma. Kila anayejua kusoma tu Qur'an hata kidogo ataweza kuisoma insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Haya, tunaingia kwenye dua muda huu, tujiandae kuingia kwenye dua. Jipangeni, mkae mkao wa dua sasa. Dua yetu ni Abu Dujana, ni nzito lakini sio ndefu. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah, toeni sauti, sauti. Allah, Allah, Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah, tikieni dua kwa nguvu. Allah, Allah, Rabbuna Allahu dhul jalali. Allah, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah, Allahu dhul jalali. Allah, hasbuna Allah, zipokee dua zetu na dawa za shekhe wetu, yapone maradhi yetu, ziondoke shida zetu. Rabbuna Allahu dhul jalali. Allah, hasbuna Allahu dhul Allah, maradhi tulionayo yatutesa Mola wetu, majini na mengineyo wayajua Mola wetu. Rabbuna dhul jalali. Allah, hasbuna dhul Ya Allah, inni fil manami Allah, raaitu al-imam Allah, qumtu bin nizami Allah, samaitu al-yamani Allah. Allahu dhul jalali. Allah, Allahu dhul Allah, inni fil manami Ya Allah, raaitu al-imam ya Allah, qumtu bin-nizam ya Allah, samaitu al-yaman ya Allah, dhul jalal Allah, hasbuna Allah, rabbuna Allah dhul jalali, hasbuna Allah dhul kamali Allah, ya Allah, dhul kamali Allah. Inshallah tuweke nia, tumeshambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba rabbuna Allahu dhul jalali na hasbuna Allah dhul kamali. Weka nia hapo sasa, mwambie Mwenyezi Mungu kile utakacho. Wallahi kwa tawfiki yake Allah, asa khairin qarib, asa mujib, akajib dua yetu inshallah. Dua tutaitikia kitikio lakal hamdu ilahi, hivyo tu sema lakal hamdu ilahi,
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 lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi Allah, lakal hamdu lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi Allah, lakal hamdu Allah. Arafnaka matluba, talabnaka ilahi, lakal hamdu ilahi Allah, lakal hamdu Allah, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi Allah, lakal hamdu. La arafnaka mad'ua, da'awnaka ilahi, lakal hamdu ilahi Allah, lakal hamdu Allah. Arafnaka maqsuda, qasadnaka ilahi, lakal hamdu Allah, lakal hamdu ilahi. Inshallah baada ya fatha tu alhamdu na baada alhamdu swala ya mtume, tunaingia katika dua yetu insha Allah taala. Inshallah Sheikh Diwani atufungulie dua kwa Fatiha na endesha alhamdu hiyo na swala ya mtume, tuingie kwenye dua inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati al-mubarakati al-mu'azzama al-mukarrama, ya qadi al-hajati, ya mujib ad-da'awat, ya muqil al-atharat, ya man idha du'iya ajaba, ya man idha suila minhu a'ta, ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya Ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم إنا نسألك خيرا ما سألك منه نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من جميع شر ما استعاذ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، اللهم انصرنا من جميع الأعداء يا رب العالمين.
آمين يا رب العالمين. اللهم آمين. لك الحمد.
Inshallah tunaingia katika dua, tunaianza dua inshallah. Dua kati na somo unaweza ukahisi mwingine hata ukasisimkwa na mwili. Tulia, ni dua inakuwa inafanya kazi yake. Ukijihisi nguvu zinakwisha, jinyooshe, jilaze. Dua hii ni dua nzito ya Abu Dujana, ina habari kubwa ala kulli hal, lakini dua salama, tutaki watu wachagawe chagawe saizi hapa. Ni dua salama, mashaitani yatulie, yasilete vurugu. Tutaki vurugu hapa. Lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu Allah, lakal hamdu Allah, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu. Itikieni dua. Allah Allah, arafnaka matluba, talabnaka ilahi, lakal hamdu Allah, lakal hamdu Allah, arafnaka madua, da'awnaka ilahi, lakal hamdu Allah, lakal hamdu Allah, عرفناك مقصودا قصدناك إلهي لك الحمد الله لك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد إله لا إله إلا أنت لك الحمد إله لا إله إلا أنت لك الحمد إله لا واحد إلا أنت لك الحمد إله لا أحد إلا أنت لك الحمد إله. اللهم أنت الله الملك الحق المبين القديم المتعزز بالعظمة والكبرياء المتفرد بالبقاء الحي الحي القيوم القادر المقتدر الجبار القهار الذي لا إله إلا أنت ربنا يا الله لك الحمد إلهي الله لك الحمد الله. عرفناك موجودا طلبناك إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
هذا كتاب من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
رسول رب العالمين إلى من طرق الدار من العمار والزوار إلا طارقا يطرق بخير.
آمين.
إن لكم ولنا في الحق ساعة.
آمين.
عاشقا مولعا أو فاجرا مقتحما أو راعيا مبطالا.
آمين.
فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق.
آمين.
كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
آمين.
يقولون لديهم يكتبون ما تمكرون.
آمين.
صاحب قراءة هذه وانطلقوا إلى عبادة الأصنام.
آمين.
إلى من يزعم أن مع الله إلها آخر.
آمين.
لا إلا هو كل شيء هالك.
آمين.
له الحكم وإليه ترجعون.
آمين.
آمين. لا ينصرون.
آمين.
عن قاف تغلبون.
آمين.
والكتاب المبين.
آمين.
فرق أعداء الله.
آمين.
بلغت حجة الله.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
يكفيكهم الله وهو
السميع العليم. لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد الله. عرفناك مطلوبا طلبناك إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد الله لك الحمد إلهي الله لك الحمد إلهي. اللهم يا الله لا إله إلا أنت ربنا ونحن عبادك، عملنا سوءا وظلمنا أنفسنا وضرفنا بذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا صبور يا رحيم. اللهم إنا نحمدك وأنت المحمود وأنت لحمد أهله، ونشكرك وأنت المشكور وأنت للشكر أهله، على ما خصصتنا به من مواهب الرغائب وأوصلت إلينا من فضائل الصنائع. لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد الله. عرفناك مقصودا قصدناك إلهي، لك الحمد الله، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إن إنه من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول رب العالمين.
آمين. آمين.
من طرق الدار من العمار والزوار إلا طارقا يطرق بخير.
آمين.
فإن لكم ولنا في الحق ساعة.
آمين.
تك عاشقا مولعا أو فاجرا مقتحما أو راعيا مبطلا.
آمين.
فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق.
آمين.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
آمين.
رسلنا لديهم يكتبون ما تمكرون.
آمين. آمين يا رب قبول.
وانطلقوا إلى عبادة الأصنام.
آمين.
إلى من يزعم أن مع الله إلها آخر.
آمين.
إله كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
آمين.
آمين لا ينصرون.
آمين.
آمين عن قاف تغلبون.
آمين.
آمين والكتاب المبين.
آمين.
وقع أعداء الله وبلغت حجة الله.
آمين. آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
فيكهم الله وهو السميع العليم.
لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي، لك الحمد.
إلهي
الله عرفناك مطلوبا، طلبناك إلهي، لك الحمد إلهي، الله لك الحمد.
إلهي
الله لك الحمد إلهي، الله لك الحمد.
إلهي.
الله لك الحمد إله، لا رزاق إلا أنت، لك الحمد إله، لا مجيب إلا أنت، لك الحمد إله، أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إله، أنت تولج الليل في النهار ولك الحمد إله، أنت تولج النهار في الليل ولك الحمد إله، أنت الجبار ولك الحمد إله. اللهم إنا نحمدك وأنت المحمود وأنت لحمد أهل، ونشكرك وأنت المشكور وأنت للشكر أهل، على ما خصتنا به من مواهب الرغائب وأوصلت إلينا من فضائل الصنائع، وأوليتنا به من إحسانك يا الله، وبواتنا به من ظنة الصدق عندك، وأنلتنا به من منانك الواصلة إلينا، وأسست به إلينا كل وقت من دفع بلية عنا، وتوفيق لنا والإجابة لدعائنا حين نناديك داعيا، حين نناديك داعيا، نوجيك راغبا وندعوك متضرعا مصافيا ضارعا، وحين نرجوك راجيا، وحين نرجوك راجيا، وحين نرجوك راجيا، فنجدك كافيا، ونلوذ بك في المواطن كلها، فكلنا جارا حاضرا حافيا برا وليا، في الأمور كلها ناظرا، وعلى الأعداء كلهم ناصرا، والخطايا والذنوب كلها غافرا، والعيوب كلها ساترا. لم نعدم عونك وبرك وخيرك وعرزك وعزك وإحسانك طرفة عين منذ أنزلتنا دار الاختيار والفكر والعدك مطلوبا طلبناك إلهي، لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي، الله لك الحمد الله.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إلى من طرق الدار والعمار الزوار إلا طارقا يطرق بخير. فإن لكم ولنا في الحق ساعة. فإن تك عاشقا مولعا أو فاجرا مقتحما فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. ورسلنا لديهم يكتبون ما تمكرون.
اتركوا صاحب قراءة هذه وانطلقوا إلى عبادة الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو، كل شيء هالك، كل شيء هالك، له الحكم إليه ترجعون. حامم لا ينصرون، حامم عين سين قاف تغلبون، حامم والكتاب المبين. تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Alhamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ila Allah. Arafnaka matluba talabnaka ilahi, lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu Allah. Arafnaka mad'ua da'awnaka ilahi, lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu Allah. Arafnaka maqsuda qasadnaka ilahi, lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu ilahi, Allah lakal hamdu. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Tumalizia tosha. Tumalizia tosha. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر نافاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. كما قلت ادعوني أستجب لكم، ونحن ندعوك ربي كما أمرتنا ندعوك ربي، كما أمرتنا ندعوك ربي، كما نسألك بأن لك لا إله إلا أنت، نسألك بأن لك لا إله إلا أنت المنان الحنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا فتاح افتح لنا أبواب رحمتك، يا فتاح افتح لنا أبواب رحمتك، يا غفار فاغفر لنا ذنوبنا، يا رحمن فارحمنا، يا رزاق فارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا يا رب العالمين. فإن كان في السماء فانظروا يا رب العالمين، وإن كان بعيد فقربوا يا رب العالمين، فإن كان في البحر فاطله يا رب العالمين، وإن كان في السماء فانظروا يا رب العالمين. اللهم ياسر لنا ولا تعسر.
علينا واكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وزدنا ولا تنقصنا وزدنا ولا تنقصنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وأتوب يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.
Insha Allah, mimi nasema kwa uwezo wake Allah na kwa kauli ya mtume wetu Muhammad, wale ambao wamekosa dua hii naweza nikasema wamepata hasara, na wale ambao wamefanikiwa kushiriki nasi katika dua hii wamepata faida.
Allahumma amin.
Tumeombewa dua na mgeni aliyokata masafa marefu kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dua ya mgeni ni mustajaba, inajibiwa. Kwa hiyo mimi naamini hapa sote kwa matatizo yetu na shida zetu yanakwenda kumalizika. Yaani hatutatoka katika ukumbi huu ila kila mmoja yake atakuwa yamekaa sawa. Semeni amin. Sasa tutatoa fursa kidogo, nisimame hapa. Tutatoa fursa kidogo hapa, wale ambao sasa watakaona kuna umuhimu wa kupata Zaitul Makrila wataenda kuandika pale nje, atakuwepo Sheikh Ibrahim Diwani, atakuwepo pale nje, utaonana naye, atakuandika, utaweka oda yako hapo. Kama unataka moja, unataka mbili, unataka 7, 10, 50, 100, lakini idadi isizidi sana, kwa sababu na wengine watakosa. Na Jumapili hiyo, kwa maana tarehe 20, Jumapili inayokuja ndio ya mwisho kabisa, tutafanya dua kubwa hapa, na kila mmoja katika walioweka oda zao watachukua makrila zao, na kuanzia hapo tutakuwa tumemalizana na makrila. Semeni insha Allah. Jamani, kuna ndugu yetu mmoja hapa, yeye alitumia makrila ikatengeneza mahusiano mazuri baina yake na mkewe. Kulikuwa na hatari ya kuharibika na kuvunjika kwa ndoa. Mkewe alikuwa Qatar, hapa tunavyoongea tunaye hapa ndani, yupo yeye pamoja na mkewe, mashallah, Mwenyezi Mungu amejalia kila la kheri. Lakini kuna watu ambao maradhi yalikuwa yamewaegama. Nyinyi mtakuwa mashahidi, kuna katika wiki zilizopita kuna watu walikuja wameshikwa hapa, lakini leo wako wenyewe wanatembea wenyewe. Ni neema hii. Sisi tunalosema ni la haula wala quwata illa billah. Kwa Zaitul Makrila ina utendaji wa hali ya aina yake. Tumeona kwa mujibu wa watafiti wanatuambia ndani yake katika mafuta haya ya samaki huyu yana aina ya madini ya potassium, na tunaona madini ya potassium ni muhimu sana katika swala zima la kuimarisha mifupa. Wewe ambaye maradhi ya mifupa yametawala kwako, Zaitul Makrila ni muhimu sana. Wewe ambaye maradhi ya moyo, presha iko juu mara kwa mara, basi makrila ni mujarrab sana kwako. Wewe ambaye macho yanapoteza nuru, hauoni vizuri, makrila ni muhimu sana kwako. Wewe ambao masikio yako yanapoteza usikivu, makrila ni muhimu sana kwako. Mwenye uvimbe tumboni, kifua kinabana, ngozi imeharibika, figo imetanuka, kansa na mfano wa hayo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, makrila ni muhimu. We mwanamume ambapo unapokuwa na mkeo unababaisha babaisha, makrila ni muhimu sana kufanya kuwa imara kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dada zangu wenye maumivu wakati wa ada, pia ada haziendi vizuri, mambo yamekuwa sio. Tumeona jana alikuja mama yetu pale Michenzani, tobo la pili, akanihadithi yeye alikuwa na mwanawe ana kitu kimemkaa hapa kooni, kinashuka kinakuja mpaka kwenye kifua, kinapanda, kifua kinauma sana, kinabana, hawezi kufanya chochote. Mpaka alikuwa anamwambia mama, mimi naona kama ndo siku zangu za kufa zinakaribia. Alhamdulillah, Allah alijalia akapata Zaitul Makrila. Asbabi hii kwa uwezo wake Allah imemnusuru.
Lile dubwasha likashuka likaja tumboni. Baada ya kufika tumboni akawa anatokwa na usaha katika sehemu za siri. Baada ya hapo likatoka kama puto likaondoka zake. Ni hatari sana. Uchawi upo jamani, na unaathiri. Upo. Yaani wewe ukisema uchawi hakuna, basi siku ya kutembelea ndio utajua. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Sasa hii ndio wiki ya lala salama. Utakwenda pale nje, utaonana na muhusika. Tena ukifanya haraka ni bora zaidi, ila sijaruhusu bado, anaona wengine tayari wameshaanza kuinuka. Hapana, utaweka oda zako hapo inshallah, na hizi makrila kwa sasa zinakuja kwa hesabu ya oda. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Baada ya hapo pia kutakuwa na utaratibu, utakutana na Babu Ali pale, kuna utaratibu wa kupata sasa hiyo kombe. Kombe asikwambie mtu inalipiwa, ni bure. Sawa? Kwa hiyo utapewa kombe yako, maelekezo ni kwenda nayo nyumbani, utachanganya katika maji ya kutosha. Maji haya yatatumia kwa we mwenyewe kuoga, kunywa pia na kurashia pale katika nyumba yako. We na familia yako itakuwa vizuri zaidi kama utafanya hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Kuna mauzauza mengi yanaweza kujitokeza, usisite kutujulisha kwamba mimi nilipofanya kumetokea jambo fulani, usihofu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Kwa hiyo nafikiri itatolewa utaratibu sasa wa watu kwenda kuandika na watu kwenda kujipatia kombe yao kwa sasa. Inshallah biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.